Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV, naitwa MS Mwaga Sombe. Na leo tuko kwenye kijiji cha E1. Tunakuja kumuona dada yetu ambao ni siku nyingi sana amesumbuliwa na magonjwa. Kwa ukiangalia sura hiyo sio ngeni sana kwa watu, ni dada ambaye alikuwa anajulikana sana na watu wengi sana. Na leo tumekuja kumuona tukiwa na Mama Zuu au Kifaru Mabulo, tukishirikiana na Alexander TV. Tuna kidogo yetu ambayo tunakileta na tutaweza kusikia mengi zaidi kwa ajili yake. Nisio na mambo mengi sana. Naitwa MS Mwaga Sombe. Twende sambamba. Ya, na tunafika kwa Mama Zuu. Mambo vipi?
Safi kaka.
Salama?
Salama sana.
Shezikoje?
Tumshukuru Allah anasaidia kabisa.
Asante sana. Ya, sasa hizi dadangu, naendeleaje?
Salama. Tunashukuru Mungu.
Da, pole sana.
Asante.
Na habari za siku.
Nzuri kidogo.
Ya, nafikiri watu wengi wanakufahamu kutokana hapo nyuma kidogo ulikuwa mtu ambaye unajulikana sana. Lakini sasa hivi watu wengi wanafahamu kukuona hivi, na kidogo kuna wengi ambao wanaweza wakakusaulika kutokana na vile mwili umeisha kabisa. Na labda ungekuwa na kidogo ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV kutokana na hali yako mpaka sasa hivi tunakuona kwenye hali kama na hiyo, mwili umeisha, labda una chochote cha kuambia mashabiki wa Alexander TV?
Mimi sina mengi ya sema, nitawahadisia mpaka nilipofikia hapa. Ila niseme jameni, nawashukuruni kwa kunitazama na kwa msaada ambao mnanisaidia.
Ndio.
Ila nashukuru Mungu pia kutokana nafarijika kwa sasa. Maana nyuma mawazo ilikuwa inisumbua, lakini nashukuru Mungu kwa sasa mnavyonifikia ni wafadhali. Asanteni jameni.
Okay, asante sana. Ya, tunasema kuwa dada yetu ni vile anaumwa sana. Ya, ile ambayo wanasemaga hujafa hujaumbika. Kwa dada yetu anaumwa sana, na dada nisio na mambo mengi sana kwanza. Tungependa tena tuelewe mengi zaidi. Kwa namfuata kwanza Mama Zuu ambao ni Kifaru Mabulo. Tusikie mawili matatu kutoka kwake, afu tena nimfuate dada yangu. Ya, Kifaru Mabulo. Na kuona kama Kifaru Mabulo.
Yes kaka. Yapo mimi kama mimi hapa.
Da, hatari sana.
Yapo. Vipi kaka?
Ah, safi.
Maisha.
Ah, tunapambana.
Haya.
Ya, poa. Dada, tungependa kwanza tuelewe kwa siku ya leo tumefika hapa na tuko na Kifaru Mabulo maarufu kama Mama Zuu.
Ndio.
Ya, labda una chochote cha kuambia mashabiki wa Alexander TV?
Yes, mimi nitawaambia mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa TV zingine kwamba na mashabiki zangu mimi binafsi.
Ndio.
Nimeshukuru sana kwa sababu nimeweza kuona mkono wa Bwana. Ya, mkono wa Bwana ni kile nilichoomba wanadamu wenzangu wakaniwezesha. Yaani Mungu ndo amewashawishi na amewasababishia mioyo yao imekuwa na huruma kwa kile ambacho niliongea kwenye mara ya kwanza kwenye TV zingine tofauti na Alexandra.
Ndio.
Yes, nimeshukuru Mungu kwa sababu nimepiga hatua na nawashukuru sana mashabiki wa Alexandra kwa chochote kile ambacho nimekifanikisha, kwa kile ambacho niliahidi mimi na cha watu wengine tofauti. Kwa hiyo nimeshukuru sana mpaka nimeweza tena kuweka hatua zangu kwa hapa kwa dada hapa. So kitu rahisi, unajua niliacha nimeahidi. Maybe nilikuwa nikiwaza sana vipi nikifeli, kwa sababu nilitaka kabisa liwezekane kama lilivyowezekana. Mungu amesaidia, limetendeka.
Ndio.
Jambo la kushukuru. Yeah.
Ya, nafikiri kuna watu baadhi wameshaona dada yetu, lakini pia kuna wengine bado hawajamuona dada yetu. Kwa inaweza kapendeza kama kutakuwa na uwezekano dada yetu angeweza kuonyesha kidogo, kwa maana nafikiri ya kuwa hapa hapa Alexander TV kuna wengine ambao wataweza kujitolea kuweza kumsaidia dada yetu kutokana na tatizo alionayo. Kwa sasa hivi dada yetu anasumbulika na anahitaji msaada ili aweze kufika mbali kwa upande wa kutunzwa hospitali zile za mbali kidogo. Kwa yule ambaye ataweza kuguswa kidogo, basi ataweza kututafuta sisi Alexander TV. Tutaweka namba zetu hapo ambao ni 0783 2 10 44 5 mwisho. Shuta ataweka ni kazi yake hapo mara moja. Kwa ataweza kututafuta mara moja kwa kuweza kumsaidia dada yetu kwa yule bado hajaona chochote kutokea kwa dada yetu. Kwa dada yetu labda angeweza kutuonyesha kidogo tatizo ambayo inamsumbua, lakini pia ndo tusikie mawili matatu kutoka kwa Mama Zuu kwa chochote ambacho aliweza kukileta wakishirikiana na Alexander TV.
Sorry, kabla ya sister hapa kuonesha maradhi jinsi ambavyo anamsumbua, mimi nitaomba niwaambie watu kitu ambacho ndio wanakijua, wengine wanaona ashasaidiwa. No, msaada hujaisha. Na wanakuambia ukijitolea kumsaidia mtu usiangalie kwamba waliotoa huenda wamemaliza. Hapana.
Usijiache nyuma kwa kupata baraka kisa kuna aliyetoa zaidi yako.
Ndio.
Kidogo chako huenda kina umuhimu mkubwa sana na huenda kina baraka kubwa sana kuliko yule aliyetoa kingi. Kwa sababu gani nimeongea hivyo? Una uwezo wa kutoa pesa nyingi kwa mtu apate matibabu, lakini kabla kutoa pesa hizo ukawa na maneno mengi uliongea. So toa bibe vivo viso hali kama na hiyo. Na unaweza ukajitolea kutoa pesa kidogo kidogo yako wewe, ikawa umeitoa na huku ukisema kwamba ningekuwa na zaidi ya hapa ningetoa. Kwa hiyo hicho kidogo ambacho unacho kitoe. Alexandra TV atakifikisha kama jinsi mimi nimefikisha tena kwa mara nyingine. Na sio kwamba nimeleta msaada wangu mimi tu, nimeleta msaada wa watu wengine binafsi. So fanya kitu ili ubarikiwe, usitende ili baadaye uonekane ziwe sifa yani, kwa sababu kuna watu wengine wanatenda ziwe sifa, onekane nilisaidia.
Ndio.
Wengine wanataka ile bwana shina tole yano mpaka ni nimone eo ule ni moto yani mulo cheka kabisa ninatoa hati pike ne simu hizo hizo, so sio. Toa msaada kwa moyo mmoja tu, maisha yaende.
Ndio.
Toa msaada wako, sio kila mtu mpaka ajue umetoa shilingi ngapi. Kwa sababu kuna waliotoa 10,000 nazo hapa. Unaona kuna waliotoa 5,000 na mimi mwenyewe hapa nimetoa 50,000 nayo hapa. Kwa hiyo nimeonyesha hivyo tu ili mjue kwamba maisha yanaomba chochote ulichonacho msaidie mwezio, ujue hivyo hana nacho.
Ndio.
Light tusingekuwa hapa, asingekuwa hapa sister, tusingekuwa tunaongea haya, lakini bado yupo. Muda ukingalipa kumsaidia mtu atibiwe, maybe anaweza akaonesha pia Alexandra, watu wa Alexandra wa moyo wa huruma atende kitu. Imebaki TV Alexandra sasa nayo ifanye kitu kwa dada, kwa sababu msaada bado unahitajika, kwa sababu hatujafikia malengo. Yaani yale malengo yetu bado kabisa hatujafikia, japo hela zishakuwa za kutosha kidogo, lakini hazijafikia malengo, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba zile zimemaliza, tena baadaye tukija tukilalamika, oh, hela imekosa hivi, mtasema bamo olejo.
Malengo.
Hakuna anaweza kupenda afe na maradhi na wakati anajua pesa zipo. Aende tu akajinadi na pesa na wakati anajua na maradhi anahitaji pesa. Hakuna huyo mtu. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, kwa sababu muda ukingalipo wa nyinyi kumsaidia sister apate matibabu yaliyo na usahihi, yasimuingize tena kwenye gharama za kuja kulialia mbele zenu kila siku.
Ndio. Ndio.
Okay, mimi nitaishia kwanza hapo, alafu tutaendelea na mengine. Yeah.
Okay, asante sana.
Yeah.
Ya. Poa dada yangu, nafikiri ni muda labda tu kuonyesha kidogo kwa mashabiki wa Alexander TV wapate kukuona, ya, ili tuweze kuwakilisha kitu ambacho kina ukweli ndani yake, kwa maana kuna wengine wanapeleka labda kuhakiki kitu kama na hicho, lakini tunaomba ni kama ombi uweze kuonyesha kidogo watu wapate kuona, ili labda kunaweza kutokea wengine ambao wataweza kujitolea ili tuweze kuja kuwakilisha tena huo msaada wangu. Umeelewa dadangu? Ndio.
Au unaona kuna mweko kuna kwaga wale ba inyo, si unajua?
Na pia na isitoshe leo nimekifungua na hakina bande yote ile. Kwa hiyo naona inakuwa ngumu nifunue, labda nguo ishashika tena niumie zaidi, na wakati maumivu nilionayo ya bado yananisumbua.
Ndio.
Kuna dawa ambayo nilikuwa nimeweka lakini haikuwa naruhusiwa niweke lolote. Kwa hiyo ndio maana nimeamka dawa imetoka, bado kidonda kinauma.
Ya, nafikiri mmeelewa mashabiki wa Alexander TV. Ya, ni vile kwa mara ya kwanza kulikuwa kuna bande, kwa kulikuwa na uwezekano wa kuonyesha kitu, kwa sasa hivi kidogo kumeonyesha ugumu fulani. Kwa labda nguo imeshashika nini, kitu kana hicho. Basi hakuna shida, labda nichomoke kwa Kifarma Blue kama Kifarma Blue. Labda na chochote sasa ambacho uliweza kukileta hapa ukishirikiana na Alexander TV, watu wapate kuona, na kama wale watu unawafahamu basi utaweza kuwataja majina, lakini pia usijisahau Kifarma Blue umefanya kitu hapa.
Yes, nimefanya kitu ndugu yangu. Najua sister ni mtu ambaye mimi niliongea before, nilisema kwamba ni mtu ambaye nilikuwa bado sijewa yoyote yule. Nilikuwa tayari nishaanza kumuona sister.
Ndio.
Na mpaka nimekuja kuwa mtu yoyote yule kwa watu. Bro, afu nilifikiria kwamba ashaendaga Ulaya. Mzigo niliweka wapi? Samahani kidogo. Kwenda mnaweza mkasema huu ana mbwembwe, huyu sio mbwembwe. Bali tunaomba msaada wenu. Bila msaada wenu sisi sio lolote lile. Jamani, pesa zetu sisi sio nyingi au sio za ajabu sana, bali ni pesa ambazo zinaomba moyo wa kutoa.
Ndio.
Kuwakilisha na kumsaidia mtu ni kitu muhimu. 10,000 yako ambayo utamtumia sister hapa itamsaidia kwa yeye kuepukana na kutumia pesa ambazo baba yako huenda alizichangia yeye kwenda matibabuni.
Ndio.
Kwa sababu ukisema kwamba uje utume na pia nikitume 10,000 enda watu hamna, sisi tunafikisha. Kwa sababu 10,000 yako itaemea, hatagusa pesa za matibabu.
Maybe tusaidie na tuzidi kumsaidia dada. Mzigo wetu hapa, huu mzigo umetumwa na watu sijui kama watu wanne ambao wametumwa, wamejitolea kidogo chao, ambao wametumwa kwa moyo mmoja na wamesema kwamba wengi wapo wako vibaya, wengi wapo walikutania wako poa. Ni mashabiki zangu mimi ndio wamejitolea hivyo, yani mpaka umeniona mimi hapo juu kuna mashabiki zangu ndio wamejitolea hivyo. Asante sana, nimeshukuru na Mungu akubariki. Hiki kidogo kipokee kilivyo, ukiweke kwa thamani ya kingi, ili Mungu akujalie upate vingi zaidi ya hivi. Haya.
Ya. Labda dada yangu na chochote cha kuambia kwa wale ambao waliweza kujitolea msaada wao.
Ndio niseme Mungu awabariki sana na wakuwe na moyo huo huo, wasinichoke. Na asanteni sana. Yaani nawashukuru sana.
Ndio.
Mungu azidi kuwabariki.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Ya, neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV.
Neno la mwisho ni kwa wale walioniwezesha mimi. Maybe kuna wengine ambao huenda hawajawezesha hili jambo. Neno la mwisho kwanza mimi kabla ya kuongea neno la mwisho nitashukuru Dalaini wangu ameniweza kunisaidia. Alikuwa mwenyeji wa Otro kule. Pia Bijou mjukuu wake wa Esanju, sijui kana ndo anakuwaga mtoto kama mjukuu wa Esanju je pale.
Ndio.
Naye ameweza kutuwezesha vile vile. Kuna mpaka tuseme nani hapa? Bwana Salakyaku, yeye na mke wake pia. Nafikiri unamjua Salakyaku, nyie wana wa Piboi nyie, na mwezi mkakosa kumjua brother Salakyaku.
Sana sana. Ya, salamu yako namfahamu sana.
Yeye naye ametenda msaada wake. Pia kuna yes, alisema kwamba palipo kidogo ndio panakuja kingi kwa Kiswahili.
Mungu ambariki sana.
Yes.
Ndio, ndio.
Yeah, unajua sisi tumesoma sana. Kuna Mama Rajabu na mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Mama G, so wameweza kujitolea, na kuna Lili ya kidogo chao hicho hapo mkipokee, na bado kuna wengine wamesema watazidi kusaidia. Kuna wengine bado wamesema watazidi kusaidia, bado muda kidogo umekuwa mgumu kwa sababu unajua tena Marekani kule wanalipa mabili wengine. Kwa hiyo wengine watazidi kusaidia, bado dada usichoke. Usichoke kumuomba Mungu akuwezeshe tu. Kuna wengi na kubasi, kuna wengi nimesahau, na kuna Mama Zuu. Mama Zuu pia naye nimemwakilisha naye hapa, alichangia kidogo kama 3,000 hivi kama humo, kata kusaidia kwa vitunguru.
Ndio.
Usio unakosa kuweka mboga vitunguru. Kata kusaidia.
Ya.
Kama Mama Zuu.
Ndio.
Kwa hiyo hali kama na hiyo, mimi nimeshukuru Mungu sana, mmefanya kitu kizuri kunisupporti kufikia sister pia Alexandra. Hii ni support kubwa.
Poa. Na labda cha kumalizia hapo, nafikiri hatukufanikiwa kuweza kuona ugonjwa wa dada yetu. Na unajua ni mara ya kwanza dada yetu kuonekana kwenye screen za Alexander TV.
Ndio. Ndio.
Labda tungependa mfafanue kidogo ili watu wapate kuelewa, japo hatujaona nini ambacho kinamsumbua dada yetu. Labda nini ambacho kinamsumbua sasa, yani kwa kufafanua vizuri ili watu wapate kuelewa.
Mimi nifafanue kwa sababu sister hawezaji, akianza kufafanua anaanza kulia.
Yeah.
Okay. Sasa sisi tutakaa tuchukue muda mfupi tu kwa sababu nafikiri nishaviongea, walio wengi washaona, japo watu wa Alexandra ndo bado. Okay, swala ambalo linamsumbua sister sana, sister anasumbuliwa na mguu. Mguu kidogo na pancha, mguu unaharibika sana na kidonda ambacho akieleweki kimetokana na nini. Nafikiri nipo kwenye usahihi sister. Akieleweki kimetokana nini? Lilianza jipu na jipu sasa limezaa kidonda mpaka sasa hivi kinaelekea kuharibu mguu wa dada yetu. Kinaelekea kuharibu mpaka paja la dada yetu, ambapo imagine awe wewe ndo uwe na hivyo vitu ambavyo vinamkumba dada hapa, utajisikiaje kwa hali hii? Kwa hiyo tufanye huruma wa kutaka kumtibisha kwa umakini. Dada anasumbuliwa na kidonda kikubwa sana, nafikiri kishaonekana sana, watu wengi washaviposti, maybe hata na mimi niliposti.
Ndio.
Kwa hiyo dada anasumbuliwa sana na kidonda hicho, kinaelekea ni hata kinaweza kikamkata hata roho. Kwa ufupi tu kinaweza hata kikamkata hata roho, kwa sababu kinapoelekea sio pazuri.
Ndio.
Angalau tunapata kafadhali kidogo, kwa sababu hali kidogo inaanza enda inakuwa na wafadhali. Maybe tukikaza tutaweza kufanikiwa kwa asilimia zilizo 100, so ndogo, kwa sababu inahitajika pesa tu ya matibabu. Unaona, kwa hiyo tukipata hizo pesa tutafanikiwa kwa asilimia nyingi. Usiangalie alifanya nini, usiangalie labda kuna nini, usiangalie labda ina familia wako, saidie ili na wewe usaidiwe. Wanakwambia mtu anayesaidia angaliagi chochote bro, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mtu akisaidia anakuwa anasaidia tu, angalie kilichotokea ama kilichoanza. Kwa hiyo ndo kama hivyo, tumeshukuru. Yes.
Asante sana. Ya, mimi ni Tsoga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ndo vile tumesikia mengi kutoka kwa Kifaru Mabulo kama Kifaru Mabulo. Kwa yoyote yule ambaye ataguswa basi Nafikiri tumeshaongea kila kitu. Ya, tunasemaga tu nyuma kamera ni zege. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.